Kwa damu, kwa machozi, kwa ngumi, aidha kwa mapanga. Nataka uniambie mmiliki halali wa kile kiwanja ni nani?
Hizo damu na machozi natoka mimi.
Unaona mimi hapa naongea na nani kama sio wewe? Ninahitaji kujua mmiliki halali wa kile kiwanja ni nani?
Dada, umechelewa. Usihangaike kunitoa machozi au damu. Nipige tena niue. Nipige hapa nife kabisa.
Inaonekana unaniletea maigizo. Nachekesha hapa. Kama unajua pale amezikwa babako na mamako, ina maana mmiliki wa pale wewe utakuwa unamjua. Kwa hiyo basi, nataka uniambie huyu babu mwenye ndevu nyeupe ni nani? Na kama hutaki kuniambia, naenda kusambaratisha makaburi ya babako na mamako.
Ukinichokoza tu sasa hivi nakutia makofi, ninakulipa 5,500,000. Unahisi mchezo? Nakula mpaka kufa.
Ama kweli nimeamini pombe sio chai. Huyu si mjomba wake na Dola huyu. Wewe si fundi wa kukimbia, fundi wa ngumi. Rusha ngumi tukuone.
Kama unataka niwaheshimu, basi uniambie yule babu mwenye ndevu nyeupe ni nani? Nitaheshimu wazazi wako. La sivyo, kama sijamjua, pale kwenye makaburi ya babako na mamako mtakuta nyumba yangu na sio makaburi.
Hivi dada, wazazi wako wangekuwa wamekufa, alafu mtu akaja akawaziaki, wewe utajisikiaje? Wewe unajua uchungu wa kufiwa kweli wewe?
Wa kwangu bado hawajafa. Subiri wafe ndo nitajua maumivu yake.
Dada, umeibiwa. Na aliyekuibia mimi simjui.
Siwezi kuruhusu pesa yangu ipotee hivi hivi.
Waliolala pale ni wazazi wangu. Sipo lazi kuona wazazi wangu wanauza kama nguo dukani.
Chagua kati ya kuabudu makaburi ya wazazi wako au pesa yangu.
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema, kwangu umekuwa kama mkuki mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauza miwa, umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha. Baba sina, mama sina, msaada sina.
Kimbia tukuone. Eh? Kama pombe mziwezi, msiwe mnakunywa. Kujidhalilisha tu. Hapo umelala wapi? Hapo unajiona umelala chumbani, kwenye godoro. Kama unamaliza uzee wako hivi, wazee wenzako hawajamaliza hivyo kama jinsi ulivyomaliza wewe. Mdogo wangu, nilikwambia rudi kwa mjomba wako, wewe ukakataa. Unajua vingapi mjomba wako anapitia?
Anayoyapitia mjomba wangu mimi hayanihusu na sina haja ya kuyajua.
Hapana Dola, hata kama mjomba wako amekosea, inapaswa msamehe. Kwa sasa mjomba wako anahitaji msaada wako, na wewe ndio mtu ambaye unaweza kumsaidia mahali alipo.
Kaka, usinifanye hasira ya mjomba wangu nikakuhamishia wewe.
Hata kama mkubwa ni mkubwa, mkubwa akosei. Inabidi urudi kwa mjomba wako ukamwombe msamaha.
Kaka, Usinifosi nibadilishe maamuzi niliyoamua kuishi mimi na mjomba wangu.
Sawa Dola, umetoka nyumbani kwa mjomba wako, ila anayoyapitia mjomba wako hauyajui.
Tafadhali naomba ufuate maisha yako.
Muda huu tunavyoongea mimi na wewe, mjomba wako amelala hapo kwenye mfereji, anahitaji msaada wako. Nenda kamchukue mjomba umrudishe nyumbani.
Dada, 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 una shida gani? Una nini? Huku ulipotoka ni salama? Umekuja umekasirika, yaani hata kuniona hujaniona, si ndio? Tupo wawili, ukinikasirikia unamchekea nani sasa? Au dada, nimekosea kuja kukaa kwako? Mimi ni mdogo wako dada, una shida gani huko ulipotoka?
Hatima ya mjomba wako ishaanza kuonekana. Kauza makaburi ya wazazi wetu, sasa hivi ni cha pombe barabarani.
Unasemaje?
Mjomba wako amelala huko mitaloni, hajiwezi na hajitambui. Nasikia kanywa pombe na kuzioga pia. Ni halali kweli?
Umesema yuko wapi mjomba?
Nimekwambia yupo mitaloni amelala. Sijui anafikiria yupo chumbani kwake, nyumbani kwake, hata sielewi.
Dada, umesema mjomba hajiwezi, hajitambui, tunapaswa kumsaidia.
Nifanye kitu gani kama sio kuona aibu? Kuwa na mjomba asiyekuwa na akili.
Yule ashakuwa mjomba wetu, hata kama ni chizi hatuwezi kumbadilisha. Twende tukamsaidie.
Nini?
Dada, tunapaswa kwenda kumsaidia hata kama ametukosea.
Hivi Konki, mjomba wako amekupa nini? Yaani mtu kakuuzia wazazi wako lakini bado unataka kumsaidia. Yupo huko, nenda ukamsaidie. Mimi sina muda mchafu wa kupoteza.
Mjomba e mjomba, unaniuza mjomba, mjomba e mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha, mjomba mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka.
Bafio. Kila kichwa chikunja ni nini sasa? Haki ya Mungu, pombe zinasaidia. Unaweza ukalala maskini, kaamka tajiri au kaamkia mbinguni. Kile sija kwenye ndege kile. Nilipokuwa natoka kijijini pale airport Gongo la Mboto pale, niliviona kama vile hapa kwa nani hapa? Ulaya. Juu kweupe, ukuta wa kijani kama Yanga. Cheki chini sasa. Ndio maana nasikia kabaridi, kumbe chini kuna mayai.
Mjomba, toka nikufahamu ulikuwa huna tabia hii. Hizi tabia umenunua wapi? Tuseme mjomba, wewe ni cha pombe, lakini sijawahi kukuona umeonja pombe hata siku moja. Hapa ulipolala sijui umekufa au uongei. Amka uongee, nini kinakusumbua? Mjomba, amka basi utuambie.
Nitapona mwakani.
Hongera dada kwa pesa zako. Hakika umekuwa tajiri wa kwanza wa kununua vitu vya tofauti na matajiri wengine. Wengine wananunua majumba, magari, wanaongeza na maduka. Lakini wewe unakuja kununua vitu ambavyo hata Mwenyezi Mungu anajuta kwa nini alikupatia pesa.
Jirani, umeongea kwa muda mrefu sana, alafu unaongea kwa mafumbo. Basi naomba uniweke wazi ili niweze kuelewa.
Unavyoizungumza jirani, utafikiri ni mtu mwenye roho nzuri, roho safi. Kumbe ndani ya roho yako imejaa ushetani. Umenunua makaburi ya babangu na mamangu.
Makaburi?
Umekosa sehemu ya kununua mpaka ununue makaburi?
Ina maana na wewe wale ni wazazi wako?
Ndiyo, wale ni wazazi wangu na ndio waliosababisha nifike hapa nilipo leo.
Kwa hiyo hata yule mtoto chizi Taila muuza miwa ni mdogo wako?
Hivi kati ya mdogo wangu na wewe ni nani chizi zaidi?
Hapo sasa ndo nimeanza kuamini kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka na wewe ni chizi kama mdogo wako. Na laiti ningejua kama ni wewe, hata hapa nisingesimama. Nimekuheshimu kwa sababu wewe ni jirani yangu, lakini naona umeanza kunipanda kichwani.
Sawa, mimi ni chizi, lakini uchizi wangu ukiuchokonoa ndio utajua mimi ni chizi wa aina gani. Kama wewe ni mwanamke mwenye pesa zako, nikuona umekanyaga kwenye makaburi ya wazazi wangu tena, utajua uchizi wangu ni wa kulisi au wa kuokota.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uza miwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uza miwa, wenzangu wanasoma. Mjomba e mjomba, unaniuza mjomba, mjomba e mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia Kwako imekuwa ni furaha, mjomba mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, maana mngekwepo tusingepata hizi shida zote. Yeah. La, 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 la. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa, miwa.
Mdogo wangu, huu msaada wa kumsaidia mjomba wetu naona unaenda kuwa mgumu. Hapa sio kwangu na wala sijapanga.
Dada, usimkatie tamaa mjomba. Tatizo huwa inakuja mara moja, kuondoka inaondoka taratibu.
Ni msaada niliosaidiwa wa kuishi mimi na wewe. Je, mwenye nyumba akija akamkuta mjomba wetu, hivi unahisi atanichukuliaje? Zipo 80% za kufukuzwa endapo mjomba akikutwa hapa. Sasa kabla tujafukuzwa tunafanyaje?
Dada, naona umefika mbali. Tumpe muda mjomba, atakaa sawa. Akishakuwa sawa, ataenda nyumbani kwake.
Hata kama mdogo wangu, hizi ni nyumba za watu. Mimi na ukubwa wangu sijui mtu aliyokufa ana sura gani. Hapo alipo mjomba haongei, hafumbui macho, hatikisiki. Hivi unahisi mjomba bado yupo hai? Je, tukiwaambia majirani tutasema huyu kwetu ni nani? Ingalikuwa mwenye nyumba mfahamu.
Mjomba hajafa, hizi ni pombe.
Pombe za siku tatu? Mdogo wangu, hiyo sio kweli. Hapa kuna tatizo.
Dada, mjomba hajafa, elewa basi.
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema? Kwangu imekuwa kama mkuki, mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauza miwa, umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha.